Karibu tena mtazamaji, ni katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia nahau, na sasa tunaendelea na umuhimu wa nahau. Bwana Nyongesa.
Naam, tulikuwa tunazungumzia umuhimu na nilikuwa natoa mfano tu kwamba unapozungumza, unapotazama wazee wameketi Uswahilini, wazee wanapoketi, ukisikiza yale maneno wanazungumza, utapata kujua ule umuhimu wa nahau.
Naam.
Kwa maana unapopika chakula tu na hujaweka nyanya, hujaweka vitunguu, viungo vile vyote, chakula kitakuwa chapwa.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo inaongeza ladha katika Kiswahili. Kwa mfano mwanafunzi anapoandika insha na anatumia nahau, utapata kwamba insha itakuwa na ladha, insha itavutia. Yule mtahini anaposoma anafurahi tu. Kando na kule kuleta ladha katika lugha, utapata pia kwamba nahau zinaleta ile hali kwamba zile istilahi kwamba kuna tasfida, hali ya tasfida ambayo inatumika pale.
Naam.
Badala ya kusema tu mke wake ni ama badala ya kusema mke wake ali, ama alimringa, unaona kule kutumia neno kuringa badala ya kutumia kumpa mimba, unaona kule kumringa mtu
Naam. Naam. Ama badala ya kusema ana mimba utasema ni mjamzito.
mjamzito, utapata kwamba kuna ule unyenyekevu katika lugha ambayo umetumika.
Naam. Naam.
Kuna maneno katika Kiswahili hayawezi sema waziwazi, itabidi utumia shaku msima tusi kila wakati. Kwa hivyo ile hali kwamba kuna hizo istilahi zinaleta tasfida katika lugha, ile heshima lugha inabaki na heshima.
Naam.
Naam.
Mwalimu Khalifa.
Naam, shukran. Kwa hakika umuhimu wa nahau ni kwamba nahau zinapotumiwa hufikisha ujumbe kwa wakati mfupi unavyowezekana. Badala ya mzungumzaji kutumia maneno mengi sana kufikisha ujumbe kutoka sehemu moja hadi nyingine, aweza tu kutumia nahau, akamwambia tu mtu nahau moja tu na atakuwa amefikisha ujumbe mzima, badala ya kuandika aya na aya na aya za maneno eti anamtumia mtu ujumbe apate kuelewa.
Naam. Naam.
Nikikwambia tu nahau moja, ona mbele, nitakuwa tayari nimekufafanulia mambo mengi sana katika sentensi ya maneno mawili ambayo ni nahau.
Naam.
Kwa hivyo nahau naona kwamba hufikisha ujumbe kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa wakati mfupi, wala haipotezi muda, na inapowasilishwa kwa sababu imetumia maneno mafupi, inapowasilishwa hueleweka haraka moja kwa moja. Yule ambaye ameipata huwa hakanganyiki kwa sababu amepata nahau ambayo imetumia maneno mafupi na ambayo yanaeleweka. Kwa hivyo wakati huwa mfupi na hueleweka zaidi.
Naam.
Shukran.
Na pia nitashauri wanafunzi ama wazungumzaji wasitumie nahau ikiwa nazungumza na watu wasioelewa Kiswahili, kwa sababu ukiniuliza unaenda wapi alafu nikwambia naenda kupiga ramli, huenda hutaelewa nakuambia nini.
Naam. Kabisa. Naam. Hutaelewa kabisa.
Kwa mfano kuna wakati wanafunzi waliulizwa waeleze maana ya, nitakumbuka alafu niwaambie. Mpisha kwanza ndugu Stadi.
Naam.
Inshallah.
Naam.
Nafikiri walimu wenzangu wamezungumza mengi kuhusiana na umuhimu na nilikuwa pia nimezungumzia kitambo, lakini pia tunasema kwamba nahau pia huleta burudani.
Naam.
Mwanafunzi anapoandika insha ama anapotumia ama mzungumzaji wa Kiswahili anapotumia insha, nahau kwa ufasaha, unapata kwamba pia unapomsikiza unasikia unaburudika kwa kiwango fulani.
Naam.
Sio ule wa moja kwa moja, atakuchosha, atakukera, atakuudhi, utamwambia ah, liwe liwalo, asante kaka, nimesikia, basi nitafanya utakavyosema.
Naam.
Lakini yule ambaye anatumia nahau unataka umsikize tena na tena na tena. Kwa hivyo nahau pia inatia burudani. Naam.
Naam.
Pia kuna Bwana Okello katika kalima tu kuna ile hali kwamba kuna kule kuelimisha, kuna ile umuhimu wa jumla kule kuelimisha. Unaona nahau kwa mfano unaposema naona gere, kando tu na unaona tukisema naona gere, yule ambaye anasikiliza kitu cha kwanza akisikiliza kitamleta akili, kama ana urazini itamleta kwamba kuona kunatumia macho, lakini sasa gere sasa naonaje?
Naam.
Unaona, kwa hivyo kuna ile hali kwamba kuna anaelimishwa, si kwamba tu macho ndiyo ataona pekee, pia anaweza ona gere, unaona, anaweza ona njaa, unaona.
Naam.
Kwa hivyo kuna kule kuelimisha pia. Kando na kuelimisha, unaona hizi nahau zinapokuwa zimesukwa ni fupi, kuna ile hali kwamba wapo kama ni mtu ni mzembe ama kwa mfano unatoa hotuba na muda unakwenda kuisha, Kule kutumia muda vizuri, utampa nahau tu, utawapa nahau na zitaweza zinafika zinakamilika.
Kwa mfano muda umetupa kisogo.
Naam.
Naam, joho la muda limetupwa.
Ni kweli.
Naam.
Badala ya kusema sasa hayo yote nilosema, unaona, unasema tu muda umetupa kisogo.
Muda umekwisha. Naam.
Kwa hivyo tutaonana kesho.
Naam.
Hali imeisha. Kwa hivyo kuna ule ufupisho. Na kwa mwanafunzi, kwa mfano, wapo wanafunzi ambao wanaandika sentensi ndefu na mwalimu anapowashauri anasema usiandike sentensi ndefu katika, kwa maana zitakupotosha. Tumia kama nahau. Kwa mfano ukitumia nahau zile sentensi, kwa mfano nahau ni sentensi tu itakuwa imekamilika na imeleta maana ambayo ni fiche imejificha.
Naam.
Naam.
Sasa kabla ya kulikunja jamvi, naomba tuangazie ubunifu na utahini wa nahau.
Naam, katika swala la ubunifu ningependa kutilia tu tashdidi kwamba swala la ubunifu, yule mzungumzaji ambaye anazitumia hizi nahau aweze kuzingatia sarufi na aweze kuzingatia mantiki, ndiposa aweze kuiteua kama nahau.
Naam.
Mambo ya masuala ya kuzua tu nahau ya kwamba anasema hii ni nahau, isiwe hivyo, bali aweze kuzingatia ile sarufi, azingatie mantiki na lengo la maneno hayo jinsi yalivyotumika katika kisintaksia na kifonolojia, ili iweze kueleka kwamba hii ni nahau bila kuzua, bila kupachika kwamba hii ni nahau na kumbe sio nahau.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima mantiki yaweze kuangaliwa na yule mzungumzaji ambaye atakuwa anatumia nahau hizi ili kuzuia masuala ya kuzua na kuleta maneno ambayo hayafai katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Shukran.
Ndugu Stadi.
Katika ubunifu ni kwamba yule ambaye anatumia nahau azingatie sana mandhari ambayo anatumia nahau hizo na mada ambayo anaizungumzia.
Naam.
Cha msingi ni hicho tu, sababu mada itamuongoza kwa nahau ambazo atakazotumia na mandhari ambayo anaitumia, kwa sababu huwezi tumia mandhari ya chakula wakati tunazungumzia mwizi ambaye ameshikwa.
Naam. Naam.
Itakuwa tofauti kidogo, haitakuwa ileti raha. Kwa hivyo azingatie sana mada na mandhari ambayo anaitumia.
Naam.
Naam.
Bwana Nyongesa, kuhusu ubunifu wa nahau.
Naam. Katika ubunifu huo utapata kwamba kuna nahau nyingi ukisikiliza kwa mfano tumeona kule kuona gere namna alivyotumia mwimbaji mmoja kuona gere naona gere. Kwa hivyo kuna ule ubunifu yeye alitoa wapi, kwamba unapotumia unapobuni nahau ama mwanafunzi kuweza kuona nahau. Kwa mfano kuna shule ambayo wanasema moto yao ni lenga juu.
Naam.
Unaona lenga juu ukikuja kuiainisha kinahau inaweza ingia.
Kwa mfano Starehe Boys Center ama shule ya upili ya wavulana ya Starehe.
Naam. Naam.
Kauli mbiu yao ni na tulenge juu.
Na tulenge juu.
Naam.
Unaona sasa kule kulenga juu inakuja kinahau. Si kwa haikuwa imeingiza kwenye nahau, lakini ukiitizama kuna nahau. Kivipi? Kuna muktadha. Muktadha pale kule kulenga na ni juu, tunataka kwenda mbele.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo muktadha pia utazingatiwa katika kuweza kubuni ile nahau. Pia tumeona kwamba ule ubunifu umeweza kuwasaidia waimbaji wanaoimba taarabu, utapata kuna nyimbo zimetumika pale, zile za bongo utapata wametumia, zile za Kiswahili utapata wametumia. Kwa hivyo huo ubunifu kulingana na ule muktadha, ninabuni kutokana na nini, au sisi lengo letu ni kwenda juu, kwa hivyo tunaweka nahau kama lenga juu.
Naam.
Naam.
Katika kutamatisha, naomba tuangazie utahini wa nahau katika mitihani.
Naam.
Naam.
Na utahini wa nahau ni kwamba unaweza ulizwa swali katika ufahamu, katika kifungu.
Naam.
Sababu ni kifungu, ni baada ya kusoma kifungu ndio unafahamu. Kwa hivyo tuliambiwa kwamba hakuna ufahamu, ni kifungu.
Naam.
Kwa hivyo unaweza ulizwa kwa kifungu ama ukaulizwa kama swali ulipatia maana. Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe na mawazo mapana anapojadili ama anaposoma ama anapodadavua kuhusu nahau.
Naam.
Kwa hivyo unaweza ulizwa kivyo vyote vile. Nahau hazina swali ambalo limewekwa kwamba ni rasmi swali la nahau ni hili. Naam.
Naam. Naona jua la matlai linaelekea magharibi, kwa hivyo nitaanza nawe Bwana Nyongesa, kauli ya mwisho kisha tufungashe.
Naam, kauli ya mwisho nasema kwamba unajua, napenda kuhamasisha Wakenya tunapoelekea uchaguzi.
Naam.
Mimi na wewe ni wale wamoja, tumetoka katika nyumba moja. Wanasema tusipiganie fito kwa maana tunajenga nyumba moja. Kwa hivyo nchi ni yetu, tunajenga moja, tusiweze kupigania fito, anavyosema Profesa Ken Walibora.
Naam. Naam.
Naam.
Mwalimu Khalifa Athmani.
Kauli yangu inawaendea wanafunzi wote wanaotutazama, nikiwaambia kwamba wafikirie sana, fikirie sana siku ambayo watafanya kazi kwa jasho lao wao wenyewe, wakapata hela zao, wakaenda sokoni wakamnunua ng'ombe, wakamleta pale ng'ombe nyumbani.
Naam. Naam.
Tena wafikirie sana siku ambayo watamchukua yule ng'ombe wamrudishe sokoni wakamuuze, ili waje nyumbani wakamchukue pale ng'ombe mwingine wampeleke shuleni apate kusoma.
Naam.
Wafikirie sana.
Ustadi, kauli ya mwisho. Naam.
Yeah, wanasema kwamba ukimwona nyani kazeeka basi ujue keshakwepa mishale mingi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naam.
Asante.
Walimu, nashukuru kwa kukubali wito wa kuja kupiga jeki Mawimbi ya Lugha. Nawatakia kila la heri, heri isokuwa na shani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, chenye ncha hakikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Ikiwa ungependa kuja studioni ama tuja kwenye shule yako, unaweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter ni @OkelloKDennis. Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na hiba zake Mwenyezi Mungu. Daima na dahari nasalia kuwa kaka Okello Kevin.